BMG, pamoja daima.
Sasa baada ya kumsikiliza, nimesikia baadhi ya mambo ambayo yamenigusa na yamekuwa kero kubwa sana kwa sisi wa Tanzania tunapotaka kununua vifaa vya uwekezaji nchini China. Ndugu zangu wa China, ni kweli wako wengi, lakini katika wengi hao kuna matapeli waliopindukia. Mimi ningemwomba Mheshimiwa Balozi, kama itaruhusu na kama sheria itaruhusu, afungue dirisha dogo la wawekezaji watakaotoka Tanzania, watakuwa wanawasaidia moja kwa moja kudili na Wachina, kwani kudili na Wachina ni kazi ngumu sana na mara nyingi hupelekea hasara kubwa. Mfano, kampuni yetu ya Busolwa tukiingia makubaliano na mikataba ya Wachina, tukafuata sheria zote za nchi, lakini ilipofika malipo ya mwisho ya kulipa malipo ya mwisho kwa LC, Wachina wakagoma, hatutaki kupokea LC yenu kutoka Tanzania, tunataka LC kutoka Marekani. Sasa tukajiuliza, benki na benki ya Marekani, malipo yote ya kwanza na ya pili mmeyapokea kutoka Tanzania, leo mnakataa. Wakataa kata. Sisi tukakaa, tumeshalipa 60%, bado 40%, tufanye nini? Ikabidi tutafute benki kutoka Uingereza. Tulipata benki Barclays wakakataa, tukapata benki nyingine wakakataa, mpaka tulipata benki ambayo wanaitaka wao, ambayo sisi hatudili nayo kibiashara, na tukafikia makubaliano kuwalipa zile pesa zilizokuwa zimebaki kwa mzunguko mkubwa ambao umetusababishia usumbufu mkubwa na gharama zaidi kuongezeka. Na hatimaye pamoja na hayo yote kuyafanya, kampuni ile ambayo ni kubwa sana bado ilikataa kutuma mainjinia kuja kufanya installation ya vifaa vile. Sasa kupitia matatizo ambayo tumeyapata, na sisi tumetembea karibu China yote wauza vifaa vya uchimbaji, tungeomba Mheshimiwa Balozi ufungue dirisha dogo la kusaidia walau wawekezaji tu wao wanapita kwako kabla hawajaenda kununua aidha kiwanda au mashine za uchimbaji au mashine za zozote zile za kuhusiana na construction na kadhalika, ili kuepusha wizi ambao tumekuwa tukifanyiwa na makampuni ya Kichina. Ndugu zangu wachimbaji, tunahitaji sana China ili kukuza uchumi wetu wa uchimbaji, kwa sababu ukitaka kufunga planti ndogo ya uchimbaji ukaenda kununua labda Canada, ukaenda kununua South Africa, ukaenda Australia na nchi zingine kama zinazotengeneza heavy equipment za mine, gharama yake ni mara 10 ya gharama unayoipata nchini China. Kwa hiyo tunahitaji China kudili nao ili iweze kutusogeza kuweza kukuza uchumi wetu hasa kwenye sekta ya madini. Hivyo ningeomba Mheshimiwa Balozi, hili utafute namna yoyote unaweza kufungua dirisha dogo kwa ajili ya kusaidia Watanzania tu wanaotaka kuwekeza na kununua vifaa vya uchimbaji nchini China. Lakini kama hutafanya hivyo, Mheshimiwa Balozi, utaendelea kuibiwa na utaibiwa sana, na hata sisi ni watu ambao tumeibiwa na si mara moja. Tulishawahi kununua kaboni kontena tatu tukaletewa mkaa na poda. Tulipofuatilia ile kampuni kuiona hata hapo isipatikana tena. Kwa ulichokisema kwamba Watanzania wanaibiwa, ni kweli wanaibiwa na tutaendelea kuibiwa, lakini tukuombe tu hili ulifanyie kazi. Lakini la pili ni kutafuta namna bora kama nilivyozungumzia kwamba unaweza kupata kampuni ya insurance ya China ikakubali kutukopesha direct vifaa na kuviinsure yenyewe ili tuweze kuwa tunapata mkopo direct kutoka kwa makampuni ya China. Tunapokuja kwetu hapa, mabenki yetu ni tatizo, Mheshimiwa Balozi. Nikuhakikishie na nikwambie ukweli kwa mkoa wa Geita na nia ya kuwekeza na kutuona wachimbaji wako tunaendelea, lakini kupitia mabenki yetu ni changamoto. Wamekuwa wakidanganya, wanasema hakuna feasibility, wachimbaji hawana feasibility, hawajafanya exploration, hawana data za exploration, hawajitambui. Nataka kuhakikishia huu ni uongo na visa ambavyo wamekuwa wakifanya ambavyo havina ukweli. Hata kama umefanya exploration, una data, una reserve, una kila kitu na hata umeanza kazi, watakwambia hatudili na mine kwa sababu ni high risk. Tumekuwa na tatizo ambalo ni kubwa na ambalo litaendelea kutusumbua.
Kiasi kwamba kufikia mafanikio kupitia benki kwenye uchimbaji wetu hapa Tanzania ni changamoto kubwa na ambayo inatufanya tusogee mbele ya kueleza katika kukuza uchimbaji nchini Tanzania. Hivyo ni kuombe Mheshimiwa Balozi, wachimbaji wako unaowaona humu ndani wanao nia ya kuhakikisha wamekuwa wachimbaji wakubwa na kupanda kutoka kwenye uchimbaji wa kutumia moko. Lakini tunafikaje kama benki yetu kama haiwezi kusupport? Lakini kama tukipata makampuni ya China atakopesha direct, na kwa kuwa insured kutoka China, ninaamini utakapokuja utakuta mavieti yamepaki yote hapo nje, wachimbaji wakiwa wamefanikiwa na wameendelea. Hivyo Mheshimiwa Balozi, nikuombe, umesema umekuwa ukizungumza na makampuni ya benki kama CRDB na NMB, ni aibu hata kusema walioyafanya, kwa sababu sijui mimi si tapeli, lakini wamefanya vitu vya ajabu ambavyo mimi siwezi kuvielezea hapa, maana itawavunja moyo wengine. Lakini nikuombe tu serikali kama serikali na wewe Mheshimiwa Balozi na wakuu wa mikoa ambao uko hapa, muendelee kuzungumza na mabenki haya ili yaamini kwamba uchimbaji ni biashara kama biashara nyingine, na asiingie huko na kuamini kwamba uchimbaji ni riski. Biashara yote ni riski. Hata ukinunua basi kuna siku itaanguka, hata ukinunua lori kuna siku itapata shida. Biashara yoyote, hata kama ni mkulima, utalima mahindi yakaungua yasiive. Kwa hakuna biashara isiyo na riski. Kwa amini biashara ya madini, biashara kama biashara nyingine, na inaweza kusogeza kipato na benki ikafanya biashara. Watoe hizo nadharia kwamba madini ni mali ya shetani, madini ni mpaka ule ndau, madini ni vitu ambavyo wanafikiria tu havina maana. Uchimbaji, mimi binafsi nimelima, lakini sikuwahi kununua hata pikipiki kutokana na kilimo, lakini nimenunua gari na magari kutokana na biashara ya madini na sijawahi kwenda kwa mganga. Kwa hiyo mabenki yatoe hizo nadharia za riski. Mabenki ya Tanzania yako tayari kumkopesha supplier wako anaye supply vifaa mgodini ama chakula ama kadhalika, lakini sio kumkopesha mwenye mgodi. Wanasema ukikopesha wewe unafanya kazi zako ni riski, sasa anayekopesha anategemea kipato kutoka kwako. Kwa kumekuwa na changamoto hasa ya mabenki ya Tanzania kwa sababu hayapendi uchimbaji. Ukiwaambia uchimbaji wanakuwa watu ambao hawasikii, watakuambia tengeneza, tunataka profile yako, tengeneza business plan, tuletee data za exploration, utapeleka vyote na siku ya siku watakataa kwamba tunaona kuna riski kubwa ndani. Hata kama umewekeza 60%, unataka 40% ya mkopo, bado watakunyima na bado watakusumbua. Hivyo Mheshimiwa Balozi, mimi nilifurahi sana kwa ujio wako huu na hasa unaporepresent kwa Wachina. Jambo jingine ambalo limekuwa tatizo Mheshimiwa Balozi, hususan na Wachina wanaokuja kuwekeza nchini Tanzania, kiukweli hawataki ushirikiano na Watanzania. Wamekuwa ni watu ambao wanatamani kutununua tu, kununua leseni za Watanzania na si kuwekeza na Watanzania. Na inapokuja issue ya kutaka kuingia ubia na Watanzania, Wachina hawataki. Sasa kwa sababu wewe umekuwa ukikutana na Wachina direct, tukuombe kwa niaba ya Watanzania, zungumza na wawekezaji wa China wanakuja Tanzania, waje wawekeze na Watanzania na sio kuja kutununua Watanzania, tutabaki maskini. Unaponunuliwa ndugu yangu, ukapewa bilioni 1, utaila within 1 year utakuwa maskini, na ile utatumia matumizi makubwa kwamba na bilioni 1, na baada ya hapo utakuwa hauna kitu. Lakini kama utakuwa na percent ndani ya mgodi endelevu, hata kama ni 20%, 25%, ukweli ni kwamba wewe utaendelea kuwa unachuma kidogo kidogo mpaka mwisho wa mradi huo, na kwa sababu utakuwa umeshapata idea, baada ya hapo utatafuta mradi mwingine ambao nao utainvest, utakuwa umeshapata knowledge ya kwamba uwekezaji.
Asante mdau, umeeleweka.
Asante sana.